She promised us she would.
Shughuli za utalii katika mbuga ya Watamu na Malindi zimesambaratika kwa siku ya pili sasa baada ya wahudumu wa maboti kugoma. Wahudumu hao wanalalamikia mfumo mpya wa malipo ya watalii wanaoingia katika mbuga za kitalii eneo hilo. Aidha, wahudumu haswa wanalalamikia kile wanachosema ni kuchukua muda mrefu wakati wa malipo.
Ile nyeusi, ile nyeusi.
Umeleta system ya eCitizen na tumefurahikia. Ni system umeamua ifanye kazi Kenya nzima kupitia idara zote za serikali. Japokuwa tunajua kuna changamoto za delay na tunajua zinatumikiwa, isipokuwa sisi upande wa Watamu na Malindi tumelemewa na kufanya kazi kwa sababu mashini zilizoko unaweza kumlipia Mkenya kupitia eCitizen kwa M-Pesa, lakini ikifika mgeni wa nje tatizo limesimamia hapo, ina decline kwa sababu inahitaji dola.
Changamoto kubwa ambayo tuko nayo sisi ni kuhusu hii system mpya iliyoingia ya eCitizen. Na changamoto kubwa ambazo tulionazo ni kwamba kwanza inadileisha wageni. Unaweza kuchukua takriban kawaida unachukua dakika 2, 3 mpaka 5. Sasa hivi unaweza kuchukua mpaka jisaji zima kwa ajili ya system mpya ili mgeni kukata tikiti yake au sisi kukatia wageni, na ikawa bado haijafanya kazi. Namba moja. Namba nyingine ni kwamba ile transaction ambayo inakatwa kupitia kwa hizi kadi ambayo ya government mbali na ile ya kawaida inakuwa ni nyingi na ni kubwa zaidi, ambayo inaweza kugharimu hata kukodisha boti nzima.
Na mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, taarifa zaidi ni hivi punde.